Ajali hili tukio lilikuwa jana tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019 majira ya saa 2 asubuhi katika barabara kuu ya Benako Rusumo inayoenda Rwanda, katika eneo linafahamika maarufu kwa jina la Machinjioni, lakini ni kijiji cha Mshikamano. Ni kwamba lori aina ya Scania mali ya kampuni ya Lake Oil Trans ya Dar es Salaam lenye namba za usajili T 456 CMY na tela yake T 861 CFT ambalo lilikuwa limebeba mzigo wa mafuta aina ya diesel, ni tenka hili uliokuwa unapelekwa nchini Rwanda. Lori hili lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye amefahamika kwa jina la Juma Msafiri mwenye umri wa miaka 39. Ambaye dereva huyu ni marehemu katika ajali hii. Ni kwamba kwa mujibu wa uchunguzi wetu wa awali kwamba baada ya kufika eneo hilo ambalo lina mteremko mkali na kona kali pia, ni kwamba lilimshinda nguvu dereva, likaanguka upande wa kulia mwa barabara, na ndani ya gari hilo alikuwa peke yake, hakuwa na msaidizi. Na matokeo yake kutokana na ajali hiyo lilisababisha kifo chake. Na hiyo baada ya ajali hiyo tenka hilo mifuniko yake ilifunguka, mafuta haya ya diesel yalianza kumwagika. Sasa ndipo wananchi ambao wanatoka kitongoji hicho cha Mshikamano na kijiji cha Mshikamano walipata taarifa, wakakimbia na vyombo vyao kuja kuchota mafuta hayo, maana ya kuiba. Kwa hiyo kabla polisi hawajafika, baada ya taarifa ambazo zilitolewa na madereva wengine waliokuwa katika safari zao kwenye barabara hilo, baadhi walikuwa wameshachota mafuta na kuondoka, lakini jitihada zilifanyika za kuwazuia na kuwafukuza. Na baadaye sasa tuliendesha msako usiku na kufanikiwa kuwakamata hao watu 8 na lita zipatazo 300 za diesel. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, tukikamilisha kujiridhisha shahidi upo wa kutosha, hatua zaidi za kisheria ikiwa na kuwafikisha mahakamani zitachukuliwa.
Sawa, labda kamanda, mtawafikisha mahakamani kwa kuwashtaki kwa kosa gani?
Ni wizi, yale mafuta yalikuwa ni mali ya watu, na tutashirikiana pia na ofisi ya mwanasheria aweze kuangalia kama kuna makosa mengine tunaweza tukapata sheria nzuri inayoweza ikakubalika kuwafikisha mahakamani. Lakini kwa sasa ni tuhuma za wizi, kwa sababu yale mafuta tenka lilipoanguka sio kwamba lilibinuka kuwa ni mali ambayo haina mwenyewe, ilikuwa na mwenyewe bado.